Ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu. Bakatama rekete ya Panama, rikete makata baganda, ni wewe tu, ni wewe tu Baba, yele makata ya laba ya masheteke bandaba, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, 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 ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Rapakata yelebaka ushekete bagandaba raboshata magandaba rakataya mashata maganda rilema. Yesu ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, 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 ni wewe tu Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu. Rapakata mashata reketeba rakamakataya bashatala remakataya maganda reposhatakamataya kalaba.
Shekete magandaba. Rekete bashantaka bakutaya masheketeleba. Makataya gaseketema. Rebosheteke makalaba. Ushala. Rakamakatayaba. Riaboshanta. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Rakabakata. Oh Lord Jesus, ni wewe Bwana. Yele bagandaba. Ushatamaka. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Baba, ni wewe usiku wa leo tunakuinua, tunakuabudu Bwana. Ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Baba, peke yako ni wewe. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana. Ni wewe unastahili Bwana. Usiku wa leo Baba, ni wewe umetubeba tukatufikisha siku nyingine tena. Baba, usiku wa leo ni wewe, tunakuinua, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni wewe unastahili kuabudiwa, kushujudiwa Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe peke yako unastahili Baba. Pokea sifa na utukufu Baba yangu. Rikapakataya mashatalabaganda. We worship you, Lord. Thank you, my Father, my God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Almighty Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Amen. Usiku wa leo nachukua nafasi hii kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Mahali pote sauti inakufikia, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa katika mitandao hii ya Facebook, na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Welcome in the name of Jesus. Karibu katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo tunakupenda, lakini Yesu anakupenda zaidi. Karibu ili tuweze kuomba kwa pamoja. Karibu sana. Thank you for joining. Welcome. You can just share the link with others so that they can all come together. Usiku wa leo ili tuweze kuomba kwa pamoja na kukaribisha tu usiku wa leo tuweze kuomba kwa pamoja. Wacha tu tunapoanza tuweze kwenda mbele za Bwana kwa kumwomba Mungu ruhusa ili tuweze kuanza usiku wa leo. Wacha tu tuamini na tuweze kuomba.
Asante Bwana, asante Yesu. Baba, twaja mbele zako usiku wa leo. Baba, asante ni kwa njia wote Mungu wangu Baba, ambaye Baba usiku wa leo umesababisha Mungu wangu kuweza kukutana na wote. Asante Bwana kwa wote ambaye usiku wa leo they are connecting through the social media, through this platform, live in Facebook. Asante Bwana ni kwa ajili wote wako manyumbani kwao. Asante Mungu wetu kwa ajili ya kanisa hii bila ukuta. Usiku wa leo Bwana, tunanyenyekea mbele zako Baba, kila ombi ambaye Bwana itafanywa Mungu wangu katika anga hii Baba, tunanyenyekea tukiomba Bwana, ombi yetu iweze kukufikia Mungu wangu, dua yetu iweze kukufikia, maana ni wewe Baba peke yako ambaye tunakuinua, hakuna mwingine kama wewe. Asante Baba, ni kwa ajili ya kila moja na hitaji yake ya kila moja Bwana. Naomba usiku wa leo Mungu wangu hitaji iweze kufika kwako Baba, ninakuomba uweze kuwatendea. Roho Mtakatifu, ninakualika katika anga hii, ninakualika usiku wa leo, maana hatujui jinsi ya kuomba, bali tu ni wewe Roho Mtakatifu ambaye ndiye unaugua na kutukutanisha na Mungu Baba. Katika kuugua kwako ndiposa maombi yetu inafika kwako, maana hatujui jinsi ya kuomba. Asante Baba, tutangulie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutakutukuza kwa jina la Yesu Kristo, na kila mmoja tu aseme amina. Nakukaribisha tu usiku wa leo tunapoanza, maana usiku wa leo tu nataka niweze kukuelekeza ili tutaanza kwenda kuomba katika jinsi ambayo Roho wa Mungu ataweza kutusaidia. Karibu tu, nataka tuweze kuanza kwa kusoma andiko hili katika Isaya 50. Fungua na mimi Isaya 50 ili tuweze kuanza kwa njia ambaye Bwana atatuweza kutuelekeza. Fungua na mimi tu Isaya 50. Oh Lord, thank you Jesus. Oh Shakata Maganda Bushinde, Rapakata ya Maganda, Rekete Magarabadamo. Zamani, Zaburi 50, Zaburi 50 mstari wa 8, Zaburi 50 mstari wa 8. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako na kafara zako ziko mbele zangu daima. Usiku wa leo tunataka kwenda kumshukuru Mungu, na huyu Mungu ambaye ndiye tunamshukuru usiku wa leo, maana ni vizuri kwa kumshukuru. Kwa wewe ambaye unajiunga nami usiku wa leo, nataka tu nikwambie kwamba angalia umbali penye Mungu ameweza kukutoa tangia mwezi wa Januari mpaka leo tumefika mwezi wa Disemba. Tuko katika nafasi ya kukwea katika kilele ya mwezi wa Disemba. Ni nini ambayo utamwambia Mungu? Ni nini ambayo utamwambia? Basi usiku wa leo tu kile ambayo tutaweza kufanya ni kwenda mbele zake na kumwambia Bwana asante, maana ni mengi tu amefanya. Basi hatutanyamaza, Tutamwambia asante. Angalia vile unavyopendeza, utamwambia Mungu asante. Maana anasema hivi katika andiko hili, Biblia inasema hivi, Zaburi 50 mstari wa 8 inasema, sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako, maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa, singekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo. Kila kitu ni ya Mungu. Kama angekuwa na njaa, angetwaa kile ambacho anapenda ili akule. Lakini Mungu si mwanadamu. Mungu vyote ni vyake, hata na mimi ni mali yake. Basi tu kwa yale ametufanyia, kwa yale ametutendea, maana fedha na dhahabu ni yake, na ndiyo ametufanya tukaweza kufika leo hii na ukawa jinsi ulivyo. Si umwambie tu Mungu asante. Angalia vile uko unapendeza. You are fearfully and wonderfully made. Mwambie Mungu asante kwa rangi yako, mwambie asante jinsi ulivyo, mwambie tu asante. Ni kwa sababu wewe ni mfupi, mwambie asante. Wewe ni mrefu, mwambie asante. Jinsi ulivyo tu, angalia vile uko, angalia vile amekufanyia. Angalia, tazama kule nyuma, tazama mwaka ulipoanza, sasa vile umefika. Si useme ni nani ambaye amekusababisha ukafika leo hii? Si useme ni nani kama si Mungu. Soma Zaburi 124 na Israeli aseme ni nani? Basi tu usiku wa leo tu, si ni kwa sababu amekufikisha leo, si ni kwa sababu jinsi ulivyo na tumefika wakati mwingine. Usiku wa leo hatutakwenda na kupeleka shida zetu kwa Bwana kabla tujaanza kwa kumshukuru. Hatutaenda mbele za Bwana kwa kwenda na kulalamika. Mara mingi tunajipata tumepeleka lawama mbele za Bwana, lakini leo hii tutaanza usiku wa leo kwa kumwambia Bwana asante. Tutaanza kwa kufungua kinywa chetu na kumwambia asante. Si mahali ambapo uko tu, katika nafasi hiyo umwambie Bwana asante. Ni kwa sababu kwa kumweleza tu asante, kuna mambo ambayo you appreciate, na kwa sababu ni Mungu ndiye ambaye amekufanya ukakuwa jinsi ulivyo. Angalia unapendeza, angalia hata mwaka ulipokuwa ukianza, haukuwa jinsi ulivyo. Saizi umenenepa, umeongeza kilo, umeng'ara. Angalia jinsi ulivyo, una kila sababu ya kumshukuru. Ashaka maganda bosheteliba. Si usiku wa leo basi, si umwambie Bwana asante, si umwambie tu asante, si umwambie asante. Anza tu na kusema asante mahali ambapo uko. Huyu Mungu ndiye sababu tunamwita omnipresent. Yuko anafika mahali ambapo uko. Angalia tu vile anafanya katika jinsi ya miujiza. Niko hatua mbali na wewe, lakini sauti inakufikia. Si ni yeye? God is the author. Oh, Makata Maganda Bushende of this internet. God is the author. Shaka Makutaya Baganda za mitandao hizi.
Rikataya baganda. Na ndiposa usiku wa leo ninakufikia katika nafasi hii because of God. Shamakata magulimo shanda. Sumwambie tu ukiwa nyumbani kwako, sumwambie tu ukiwa kwa hiyo ofisi, sumwambie tu hata kama unasafiri. Usimwonee haya ukasema kwamba na nitasema asante na kuna watu wananiona. Kuna vile amekufanyia wakati wanakuona wangalia, na useme ni nani kweli ambaye amefanya nikafika hapa? Ni nani kama si Mungu? Shamakata ya maganda, ni wewe Bwana. Ninasema ni asante Baba kwa yale umetenda, Mungu wangu, Baba yangu. Ninasema usiku wa leo asante, asante. Thank you for those who are joining. Just tell God thank you. Just tell God thank you. When you see thank you, it is seemed to be small word, but to God, shakata makuta ya baganda, hiyo ndiyo ufunguo, hiyo ndiyo shakama kuta ya baganda yanafungua malango. Ndiposa usiku wa leo hakuna kile tutampa Mungu, bali tu ni kumwambia Bwana asante, ni kwa ajili ya uhai, ni kumwambia asante, ni kwa ajili ya umbali huu. Kama si Bwana singefika mahali nimefika, umbali nimetoka Baba ni wewe, hatua nimepiga Baba ni wewe, umenipandisha milima shapakata ya makuta ya ganda bushende. Baba, usiku wa leo ninakuja kusema asante. Usiku wa leo ninaingia katika malango na kusema asante kwa yale umetenda kwangu, ninasema asante kwa yale umetenda katika kijiji hii, ninasema asante kwa yale umetenda Baba katika, oh my God, the city of Eldoret. We say thank you for that what you have done, God, in our country, Kenya, Lord. We say thank you for that, Jehovah God, that you have done for these surrounding families, oh Lord, for what you have done to this church without wall, for this year, God. We say thank you. Baba, si umetenda mengi tu katika nafasi hii, katika kanisa hii bila ukuta. Baba, si ni wengi umewaponya. Oh, ninasema ni asante. Si ni wengi Baba umewapatia matumaini, ninasema ni asante. Si ni wengi umewapandisha milima, ninasema ni asante. Si ni wengi umeondoa vifo, shapakata ya maganda. Si ni wengi Baba umewaponya, ninasema asante Baba. Si ni wengi Baba umetenda, umefanya, o makata makata maganda. Si ni wengi malango yakafunguka, oh my God, shamakuta ya kalabagunda. Ni wengi umewatendea, hata wengine siwafahamu Baba, unawajua wote. Ninasema usiku wa leo, asante Baba, asante, asante Baba, ni kwa ajili ya kijana huyo. Asante Dadi, ni kwa ajili ya mtu huyo. Asante ni kwa ajili ya dada huyo. Asante kwa ajili ya mama huyo. Asante kwa ajili ya mtoto huyo Baba, kwa yale yote umetenda, kwa yale yote umetenda kwa hii familia Baba, ninasema ni asante kwa yale yote umetenda kwa huyu mtu binafsi Baba. Usiku wa leo ninasema asante. Kwa wewe ambaye unajiunga usiku wa leo, usinyamaze, bali tu mwambie Bwana, mwambie tu Baba asante, mwambie asante, mwambie asante Kwa yale yote ametenda, simwambie tu asante, simwambie asante. Asante inakaa kuwa ni neno ndogo, lakini katika asante inasababisha malango makubwa yanafunguka. Masakata maganda. Ndiposa Yesu alijua siri, hata wakati ambapo palikuwa miujiza, alianza tu kwa kuinua shapakata ya baganda. Si ukumbuke hiyo wakati ambapo Yesu akachukua mikate mitano na samaki miwili. Kabla ya miujiza kufanyika, ni nini alifanya? Si aliinua tu juu, na katika nafasi hiyo akashukuru. Katika shukurani, shababakantori mashanda. Usiku wa leo tu, simwambie Bwana asante kwa yale amekutendea. Simwambie asante, simwambie asante. Rakamashatabaganda rekete magandaba. Mara mingi tunajipata mwaka umeisha pasipo kumrudishia Mungu asante, pasipo tu kwenda kumwambia Bwana asante. Hii ni fursa nyingine usiku wa leo katika mitandao hii kumwambia Bwana asante, asante. Kumbuka wale wagonjwa wa ukoma walioponywa na Yesu, ni mmoja tu kati ya 10 aliyerudi na kusema asante. Usiku wa leo tu, si nafasi hii tu uweze tu na kumwambia Bwana asante. Mwambie tu, mwambie kwa yote amekutendea. Mwambie Bwana asante. Tunajipata mara mingi tumeenda mbele za Bwana kwa malalamiko, kwa kunung'unika na kusema kwamba Baba yekete makuta ya baganda. Unapeleka tu mbele za Bwana kesi, lakini umesahau kumwambia asante kwa yale alikusababishia. Wakati ambapo unasema asante, kwa hiyo mwanzo mdogo unasababisha kibali, unasababisha milango la sababu. As we are winding in this year, we remember what the Lord have done to us. One to you, that is the moment that you say thank you. I know there is something that God have done it to you, and you see that thing that God have done it to you. When you count your blessings, name it one by one. You just tell God thank you. So you just name it. So you just name it. The blessings that God have realized to you in this year. Masaka makuta ya baganda. Ni nyakati nyingine nzuri. This is the time, this is the moment to tell God thank you, to tell God thank you, tell God thank you. Mwambie Bwana asante, mwambie Baba asante. Wewe ni mzazi, mwambie asante ni kwa ajili ya watoto. Mwambie tu, si amekupa na watoto. Mwambie Bwana asante kwa sababu umenipa. Wacha kwenda mbele za Baba ukianza na kunung'unika, ukisema watoto hii wanasumbua, ukisema sijui amefanya nini, amefanya nini. Enda mbele za Bwana kwa kushukuru, maana tu si amekupa watoto. Shukuru Bwana. Makataya kama sheketalabaganda. Shukuru tu, mshukuru iba, mshukuru mazanta makuta ya ganda boshende, mshukuru, shukuru Baba, ni kwa ajili ya watoto hawa. Angalia, they are beautiful. Oh, they are handsome. Angalia watoto hawa. Watoto hawa Baba amekubariki na wao watoto. Mshukuru kwa watoto hawa. Mama, shukuru kwa mume. Usiseme ni mlevi, usiseme kwamba huyu mume ni sumbua. Shukuru, kuna wengine hawana mume. Wewe ambaye una mume, shukuru tu. Masaka maganda bushalabaganda. Si wewe ambaye ni kijana, shukuru kwa wazazi wako, wako hai.
Shukuru, angalia vile wamefanya maisha yako. They have been providing for you. Si umwambie Bwana asante, ni kwa sababu kuna wengine wako tu kama wewe, hata ni wazuri zaidi kukuliko, lakini leo hii wako katika children's home, wako mahali ambapo wako kule. Kwa sababu gani? Jinsi ulivyo hawakupata nafasi ya kutunzwa jinsi umetunzwa. Si umwambie tu Bwana asante kwa wazazi, asante Baba, ni kwa sababu wako hai wazazi wangu, ninakushukuru, maana ni kupitia kwao ndiposa baba yangu nikawa jinsi nilivyo. Mama yangu hakuweza kuavya mimba, alinitunza mpaka wakati ambapo nikazaliwa. Oh my God, shakata makuta ya ganda. Hakuachia pale, alinilea mabani na shukuru. Oh, shakanda baguri mashanda, kwa yote alifanya, kwa yote wazazi, kwa yote baba yangu alifanya. Baba, ninasema usiku wa leo asante. Oh Lord, oh Shanta Maganda Bushanda, oh my God, usiku wa leo Baba, ninasema asante because of this platform. Oh my God, sitanyamaza nikikumbuka Baba jinsi umekuwa mwaminifu tangia mwaka ulipoanza. Baba, ni platform hii ambaye umefikia na wengi. Baba, ni hii platform ambaye wengi tu wamekutambua, wengi tu wameokoka Baba, wengi tu umewaponya Baba, umewainua, hata umesababisha their growth in their salvation. Oh my God, I say thank you because of this platform. Somebody akiwa nyumbani kwake tu, he just switching and my Father, my God, anakuwa in the same page in Chakama Kutaya Baganda for this wall, church without walls. Rapa Kutaya Baganda Bushanda Rimakataya Baganda. Through this platform, Lord, we have reached many. Through this platform, Lord, we have changed many. Baba, ni wewe ambaye you provided. Baba, ni wewe. Ninasema asante, ninasema asante hata ni kwa ajili ya wote ambaye sasa they are on Shepata ya Baganda connected kwa wote Baba, sauti inawafikia wakiwa nyumbani kwako katika maeneo hii. Nasema asante, asante Baba kwa ajili ya wao, asante maana Baba, kama Mungu wangu Baba yangu haukasababisha wanisikize. Oh my God, ripakuta ya maseketala baganda. Oh my Father, my God, it is just through me that I'm a vessel. Oh my God, rikapakata ya maganda rekete makuribo shalabaganda rakata ya mazende. Oh Lord, shapakuta ya kanda bakuriba satala karabu shanta baganda oshatamaganda bosheliba raposata maganda bokoriba reteriba shekete makatama kuribo shata maganda borikata bazende rakataya baganda sheketeri maganda boshende ramakata yekeseketalaba ramakataya maguribo shata maganda. Oh Lord, Ramakuta bakarimo santala baganda ramakataya bazeterima sheteriba. Second Corinthians, Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wake ni wa 21. Tunaposonga usiku wa leo, takupeleka polepole tu. Tunataka kwenda mbele za Bwana sasa katika sehemu ya pili hii. Katika hii sehemu ya pili tunataka kwenda kumwomba Mungu msamaha. Hii sehemu ya pili tunaenda kumwomba Bwana msamaha.
Maana kuna mengi tumefanya, kuna mengi tumefanya tu, lakini usiku wa leo inatupasa twende mbele za Bwana kwa kujua kwamba mahali hatujatengeneza tupate kutengeneza, maana Mungu anahitaji na mtu ambaye atajinyenyekeza. Ndiposa maandiko inasoma Mambo ya Nyakati ya Pili mlango wa 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamea dhambi zao na kuliponya nchi yao. Kuna mambo ambaye Bwana anataka kufanya tu kwako tunapokuwa tukimaliza mwaka huu. Kuna mambo ambaye Bwana anataka kufanya, lakini tu kile anahitaji ni kwamba wewe uweze kwenda mbele zake kwa kujinyenyekeza. Ndio sababu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ambaye ni wewe sasa, usiku wa leo, na kuomba na kutafuta uso wa Bwana, hawa watu watakapojinyenyekeza kuomba, kutafuta uso wa Bwana na kuacha njia zao mbaya, basi nitalisikia toka mbinguni na kuwasamea dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nchi inaweza kuwa ni familia yako. Nchi, it is your vision. Nchi ni watoto wako. Nchi ni huduma ambayo umebeba. So usiku wa leo tunataka tu kumsongelea Mungu kwa kunyenyekea, kwa kunyenyekea, maana huyu Mungu tu wakati ambapo unanyenyekea ndipo ataweza kukusikia. Zaburi 51:17, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, e Mungu ataudharau. Usiku wa leo tu, kwa wewe ambao unanisikia, si Mungu akupatie neema hii, wewe uweze kujua kwamba kile itafanya tu Mungu aweze kukusikia usiku wa leo ni wakati ambapo utabondeka, maana Mungu atadharau moyo uliovunjika na kubondeka. Hiyo dhabihu ndiyo Mungu anahitaji usiku wa leo. Unyenyekee, ubondoke, na katika nafasi hiyo dhambi zako uende mbele za Bwana kwa kuzitaja, Maana kile utafanya kwanza, utaanza na kukiri dhambi zako kwa Bwana. Kabla uweze kuomba msamaha, utakiri ukimwambia Bwana, nimetenda, nimefanya. Kama vile Danieli wakati ambapo alikuwa anaenda kwa ajili ya toba, alichukua dhambi ya Israeli, alichukua dhambi kama mwombezi, na katika nafasi hiyo hakuenda katika nafasi ya kujitetea. No, alienda katika nafasi ya kumwambia Bwana, tumekosa. Usiku wa leo tu tunapokuwa tunaenda mbele za Bwana, maana ni wewe mwombezi usiku wa leo, tunaenda kutubu kwa niaba ya familia, unaenda kutubu kwa niaba ya kanisa, unaenda kusimama katika pengo, maana usiku wa leo Bwana anatafuta na mtu atakayesimama kwa pengo, maana ni wewe mwombezi ambaye leo hii usiku wa leo utasimama kwa pengo kwa kutubu. Biblia inasema Ezekieli 22:30, nami natafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sijaona mtu. Usiku wa leo huyo mtu ni mimi na wewe ambaye tutaenda katika kubondeka. Ni mimi na wewe ambaye usiku wa leo tutatubu kwa niaba ya hii mchanga ambao unakanyaga, hiyo ardhi, mahali yapo, hiyo kijiji, mahali penye uko, zile damu zilimwagika pale. Usiku wa leo unahitaji toba, unahitaji kubondeka, unahitaji kwenda mbele za Bwana kwa kumlilia, kwa kumwambia Bwana, utusamehe Baba, ni kwa sababu tumetenda, tumeyafanya haya yote tulifanya Bwana, ilikuwa ni mimi ambaye nilistahili kuyafanya, sikufanya hata wakati ulituma manabii kuja kusema mahali hapa tunastahili kuyafanya. Nikafanya shingo yangu kuwa ngumu. Baba, haya yote niliyatenda. Usiku wa leo tu utakuwa unaenda mbele za Bwana, si kwa kujitetea, bali unaenda mbele za Bwana kwa kukiri, kwa kusema, na ukumbuke kwamba ni wewe ambaye ndio unasimama katika pengo. Sasa unaposimama katika pengo, unachukua dhambi na unasema umefanya. Hiyo dhambi unaichukua ya familia, unaichukua hiyo dhambi, you own it because it is you that God is looking for someone to stand on the gap. So this night ni wewe ambao utasimama katika pengo kwa kwenda na kukiri mbele za Bwana. Wakorintho wa pili 12:21, nami nitakapokuja tena, Mungu wangu asije akanidhili kwenu, nami nikawasikitikia wengi waliokosa tangu hapo, wasiutubie uchafu na usherati na ufisadi waliofanya. Usiku wa leo kuna zile dhambi utaenda kutubu wewe mwenyewe, Na kuna zingine unasimama ni kwa ajili ya pengo hiyo, ili Bwana aweze kusababisha kwamba kuweza kusikia dua yetu, kuweza kusababisha kwamba na leo hii, usiku wa leo, kukuwe na mtu ambaye Mungu anakomboa tu. Maana tusimalize mwaka kama kabla tujaweza kutubu kwa mambo tuliyafanya. Hii ni wakati ambapo tunaenda mbele za Bwana ili tupate kuosha, ili aweze kutuosha, maana tumekuwa watenda dhambi, tumeyatenda dhambi, hatujampendeza kamwe. Yale ambaye tulikuwa tumeelekezwa kufanya tumeyafanya kinyume, tumeyanajisi madhabahu, tumeyanajisi nyumba ya Mungu, mwili wako ambaye ndiye hekalu, maana mwili wako ni hekalu ya Mungu, umeinajisi kwa maneno ambaye yanatoka katika kinywa chako. Maneno yamekuwa ni maneno machafu, yamekuwa ni ugomvi. Maneno kwa kinywa chako haijakuwa maneno ya busara. I read in English, 2 Corinthians chapter 12 verse 21. And lest when I come again, my God will humble me among you, and that I shall bewail many which have sinned already and have not repented of uncleanness and fornication and lascivious lavishness which they have committed. Dhambi ambazo umefanya usiku wa leo, kama kuna kitu umefanya and you have not repented, isifike wakati ambapo kwamba hayo itakuzuia. We have a chance to repent, maana tu tutaweza kurithi ufalme wa Mungu, maana ukaribu katika kurepent. You never know tomorrow. For you tonight, repent for your sins. For you tonight, stand on the gap. Ni kwa sababu ni wewe ambaye usiku wa leo, there is a need for you to repent. Si sasa tu, kwa nafasi hiyo tu, sauti yako tu mbele za Bwana, uende tu kwa kufungua sauti yako na kumwambia Mungu, Baba, nimetenda dhambi, nimefanya maovu, nimekuwa mwenye shingo ngumu. Baba, matusi yote yametoka kinywani mwangu, nimeua. Baba, oshaka makata maganda. Si utaje tu, si utaje, ukiri mbele za Bwana, si ukiri tu, kiri tu katika undani, taja tu sauti yako mbele za Bwana, taja tu, si ugue tu na kutaja. Be sincere to God, maana hata kabla hujasema Bwana ashajua yote. Kile anataka tu ndiposa apate kukusamea ni utaje, umwambie Bwana kwamba umezifanya. Taja tu mbele za Bwana usiku wa leo, taja tu, mwambie Bwana, maana yeye ni mwaminifu. Mwambie tu, yataje hiyo ya ndani, taja, taja. Wezi jua ni kwa nini usiku wa leo Baba anataka uweze na kuripenda. Shakata makuta ya baganda. You never know tomorrow. Rapakata ya baganda. Ili isifike wakati huo, for God rapata ya baganda. Ikasema kwamba unakumbuka hiyo siku, hiyo night, you remember when you be connected. Rakama shatala baganda. Ilikuwa ni fursa ambaye Bwana haikuwa anataka kukusamea, lakini haukutaja. So usiku wa leo una fursa, una nyaka nafasi ya kutaja dhambi zako, ya kutaja yote umefanya. Taja tu, angalia tu. This platform is so nice. It is so good. You can just repent ukiwa nyumbani kwako. You can repent in your bedroom. You can repent. Angalia tu vile imekuwa connected. Si umwambie Bwana tu, si upige magoti, si umwambie Bwana, si utaje ukamwambia Bwana, ni mimi Bwana, ninanyenyekea Baba, ninabondeka mbele zako Baba. Repakutaya kalabakutaya maganda reketeba ramakutaya kaseketa lamakando reposhakata makutaya galama yeteteteri maganda repokozakataya baganda. Kumbuka tu First John, Biblia inasema kwamba ukisema hauna dhambi, rikamashatalabakuri mashanda reketeba karamashente rapakusakataya baganda boshanda repakutaya mazende rekataya baserima reketeri baganda makataya basete maganda rakataya basende rama makutaya kaseketa makanda rebakataya makutaya karamo rima makata makala bolibogori bashanda. Yohana wa kwanza 1:8, tukisema kwamba tuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Usiseme kwamba wewe hauna dhambi. No, no, no. Na usiwache. Kuna kile ambayo you just unapuuza, hiyo ndogo hiyo, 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 hiyo ambayo ulifanya hiyo, hiyo kidogo hiyo ndio inaweza kusababisha ukakosa kufika. 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Oh Lord, si usiku wa leo tu, si upate hiyo neema usiku wa leo, si kusing ndani yako ili uweze kujua umuhimu ya hii toba. Ni kwa sababu unaweza kuangalia ukasema hii si kwangu kwa sababu mimi sina dhambi. I have just tell you never know tomorrow. Ripakata ya maganda. Si wakati huo tu, si uende mbele za Bwana kwa kuziungama. Enda mbele za Bwana kwa kukiri mbele za Baba. Rikapata ya masakata ya baganda. Kiri tu, kiri hiyo kiburi, kiri hiyo moyo ambayo imekuwa ni ya chuma. Si ukiri tu, mwambie tu Bwana. Ripakata ya maganda reposakata ya ba, yataje mbele za Bwana, yataje. Bondeka tu, bondeka mbele za Bwana, bondeka, bondeka tu. Repakusakata ya kalamashete rekeshete maganda remakutaya kazekende maseketeri makata ya baganda reteteteriba reteteteriba reteteteriba. Ziungame, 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 zitaje rakanseke masekete makata ya baganda. Taja na lugha yako, Taja, mwambie Bwana, mwambie tu, maana ukiungama yeye ni mwaminifu hatakusamea. Masakata ya ganda. Usiende kwa kujitetea, usiende ukasema si mimi, nilisukumwa na mtu yule niposa nikafanya. No, ripakutaya kama tukalemuda. Mwambie Bwana, nimetenda, ni mimi nilifanya. Mwambie Bwana, ni mimi nilifanya Baba. Watu wale wakagombana, wakapigana, ni maneno ya kinywa changu. Repakataya mazende. On that sin, on that sin. Mwambie Bwana, ni mimi. Mwambie, kiri mbele za Bwana, kiri, kiri, kiri. Masakata ya kanda boshanda, makata ya kalaboshanda, makata ya kalaboshakata ya makanda boshanda. Yataje, yataje, kutoka ndani taja, kutoka ndani taja, taja tu. Maseke makutakalabanda, makutaya kadeya, makataya kalaboshanda. Tema hata ile ambaye huwezi kumwambia mtu, simwambie Bwana, ni kwa sababu hiyo anga imefunguka. Mwambie, anasema moyo ambaye unabondeka, moyo ambaye unasema ukweli, moyo ambayo haufichi chochote, Bwana ataudharau. Repakataya maganda. Na si ujue tu kwamba moyo ni mdanganyifu, lakini hawezi kudanganya Baba, na hawezi kukudanganya wewe. Ndiye unajua moyo wako. Si katika nafasi hiyo, kwa sababu ya hii platform, si umwambie Bwana ukweli. Makataya kalamazeke tamaa. Angalia, Baba anajua hesabu ya nywele yako. Kama anajua hesabu ya nywele yako, angalia hata yeye Baba katika uumbaji wako alijua mwisho wako. Makata, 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 kumaanisha hakuna chochote ambacho unaweza kuficha. Usiku wa leo, si ukiri tu, si umwambie, si umwambie tu, mwambie nilifanya, mwambie hiyo ilikuwa ni siri ya ndani, mwambie Bwana ni kwa sababu anangojea tu ukiri. Wakati ambapo unakiri, anasema Bwana anatimonya rikamaseke tamaa, anakusikia na katika kukiri hata kusamehea. Si ukiri mbele za Bwana, si ukiri mbele za Bwana, si ukiri, si ukiri yote, si ukiri ya ndani, si ukiri, si ukiri mbele za Baba, si ukiri usiku wa leo. Ramakataya bazeke mazendema rekete makataya baganda masakataya galama. Start praying for mercy now. Pray for mercy. Omba kwa ajili ya huruma ya Mungu tu. Omba ni kwa ajili ya huruma, huruma ya Mungu. Omba huruma ya Mungu. Omba huruma, huruma ya Mungu. Omba huruma, huruma ya Mungu. Rakata ya kama zekete baganda. Omba huruma, omba huruma, huruma ya Mungu, huruma ya Mungu. Kutoka 34 mstari wa 6 na 7. Kutoka 34 mstari wa 6 na 7. Wakati ambapo unaomba huruma ya Mungu, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwenye huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kuwasamea uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabia mtu mwovu kuwa ana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu Na cha nne. Usiku wa leo tu siuombe huruma ya Bwana, ni huruma ya Bwana tu kwa yale umekiri mbele za Bwana, ni huruma tu ya Bwana, maana ni Mungu si mwepesi wa hasira. Usiku wa leo tu omba huruma, omba tu the mercy of God, maana ni yeye ndiye anakusamehea, maana ni yeye anaweza kubadilisha hata yote dhambi, laana ambaye amefuata hiyo kizazi, hiyo ambaye imeenda mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Huyu Mungu ni Mungu wa huruma na anaweza kubadilisha, anaweza kusamehea. Rapakata maganda, anaweza kukatana kitovu ni kwa ajili ya hayo yamekuwa ya kukufuata. Usiku wa leo tu masaka makuta, omba huruma, omba neema, omba, omba the mercy of God. Pray for mercy, pray for mercy, pray. Raposa kata makata maganda, mwambie tu Bwana, kumbuka rehema, mwambie Bwana unihurumie. Baba Mungu, wewe si Bwana mwepesi wa hasira. Baba, kwa yale nimetenda, naomba huruma yako, naomba huruma yako kwa watoto wako Baba. Usiku wa leo tunaomba huruma, tunaomba huruma yako, tunaomba huruma yako Baba, kwa hizi dhambi, kwa yale yote tumenena, kwa yale yote tumetaja mbele zako. Masaka makuta ya mazende rakata ya baganda, si ubondeke wakati ambapo unaomba huruma, si ubondeke mbele za Bwana, ni kwa sababu Bwana harama kutaya bazende. Omba huruma ya Bwana, omba huruma ya Bwana. Remashata maganda, bondeka unapoomba huruma, bondeka unapoomba huruma ya Bwana, bondeka tu mbele zake, bondeka mbele za Bwana. Ramakata ya mazeketama repakuta ya bazeterima rekete magalama. Omba huruma ya Bwana, omba huruma. Zaburi 51 mstari wa 11. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Omba huruma ya Mungu. Dhambi inaweza kuzuia Mungu kuja karibu na wewe. Dhambi inaweza kusababisha Mungu aondoe Roho Mtakatifu kwako. Usiku wa leo si uombe huruma ya Bwana, ukamwambia Bwana, Bwana, naomba huruma yako Baba, uwepo wako Mungu wangu Baba usiondoke kwangu. Baba, naomba huruma yako Bwana, usiniondolee Roho Mtakatifu, maana nitabaki pweke. Omba tu huruma ya Bwana usiku wa leo, omba huruma ya Bwana. Rapakataya maseketalaba, tutabaki na nani kama Bwana ataondoa Roho Mtakatifu? Maana Yesu akasema, ninaenda, ninawaachia msaidizi, ni Roho Mtakatifu. Baba, tunaomba huruma yako Bwana, usituondolee Roho Mtakatifu, usituondolee Roho Mtakatifu. Baba, naomba huruma yako Baba, uwepo wako Mungu wangu Baba usiondoke kwangu. Mashaka mazeke tamaa, omba huruma, omba huruma ya Bwana, huruma ya Bwana tu usiku wa leo, huruma mazeke tama kuriboshanda makuta ya garabushende mazeketeri maganda makata ya moseke talaba repokoribashanda. Start repenting now. Repent for your sin. Repent, repent now. Repent now. Tepakatamakanda, Tubu sasa, tubu, inda shida, tubu. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana, omba msamaha sasa, omba msamaha, mwambie Bwana nisamehe, nisamehe, nimetenda, nisamehe, nisamehe Baba, huruma yako Bwana, huruma yako, repakatama kutaya mazende, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha kwa njia hiyo kosa, omba msamaha, repakutaya kamazeketama, reketekete maguriba, yetetelibaganda, o mazanda, o makataya mazende, o kataya kalabakunda, retetetendama, retetetelima, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha, rapusakata kantuma, repokori kataya kalabo, sheteteteria, makato kazeketama, repakusakataya kazekutaya maganda, ramakutaya bazelima, hori bashata maganda basendebo, ramazekete baganda, halamakantori mazanda, rakataya masetele baganda, rakataya kazeketaba, rakataya kataya masente maganda. Omba msamaha na lugha yako, omba msamaha, omba msamaha tu, repakataya kamasende, reketeke mazekeleba, o my Panama, o makatamataya mazende, o basanama, omba Bwana, nisamehe, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe, nisamehe Baba, masakataya kalabokori masatalabaganda boshe, ramakatomalaba, masatalabaganda boshete baganda ba, rabakatayaba, sheteli maganda boshete baganda, ramakataba guribo shatabaganda. Oh Lord, oh Lord, in Jesus' name, amen. Nataka tuende sehemu ya mwisho. Oh God, oh God, thank you Yahweh, thank you Yahweh. Fungua na mimi katika 2 Corinthians chapter 13. Naenda kusoma tu mstari wa 5, 6 na 7 ili tuweze kupata sehemu hii ya mwisho, ili tuweze kuangalia tangia mwaka huu ulipoanza mpaka sasa. We need to examine ourselves. We need to examine ourselves. It is very important. We examine ourselves. We need to examine ourselves. It is very important. We need to examine ourselves. 2 Corinthians chapter 13, verses 5. Examine yourself to see whether you are in faith. Test yourself. Do not realize that Christ Jesus is in you, unless, of course, you fail the test. I want you to examine yourself. Since the beginning of this year, is Christ in you? Is Christ in you? Examine yourself. Jiitishe mkutano, ujichunguze mwenyewe. Do audit for yourself, uweze kuangalia. Je, huyu Yesu ako ndani yako? Huyu Yesu, je, ako ndani yako? Examine yourself. See whether Christ is in you.
Ama umeenda pweke tu? Is what you are doing the will of God? Ama umejipeleka tu? That was the reason why when we are repenting, the Holy Ghost was leading me to pray so that the Holy Ghost not to depart in us. The presence of God not to depart in us. So this is the moment that you need to examine yourself, because we are approaching the end of the year. And when we are approaching the end of the year, you need to examine yourself and see, really, are you walking with Jesus? Ama ulianza kwa roho na sasa unamaliza kwa mwili? No. Examine yourself. Examine yourself. Hii moto bado iko ndani ama ilikwisha? Examine yourself. Examine yourself this night. You need to examine yourself. Jiitishe mkutano. Wewe ambao unanisikia usiku wa leo, nasema examine yourself. See whether Jesus Christ is still in you or you have failed the test. Kwa sababu kulikuwa na mitihani tangia mwaka ulipoanza, kuna mitihani yalikuweko. Yale ulikuwa unapitia yalikuwa mitihani. Je, ulipita mitihani hiyo ama ulianguka? You need to examine yourself. Oh Lord. Masakataba Gandabushinde. Verse 6, and I trust that you will discover that we have not failed the test. When you examine yourself, are you in this side that you are going to discover that you have not failed the test? Because life is test. Na ndio Mungu aweze kukupea promotion to another level, you need to pass the test. You need to pass the test. And the test is very simple. Let me show you in Jeremiah chapter 17 and verses 10. The Bible says, I, the Lord, searches the heart and examine the mind to reward a man according to his conduct, according to what his deeds deserve. Have you passed the test? Because the God searches the heart and examine your mind in order for God to pay according to your deeds. Kwa matendo ambayo unafanya. Je, when you examine yourself, hope you are the one that you are passing this test. Hii mtihani unapita. This is the time before we wind up. This year, being 2025, you need to examine yourself. Verse 7. Now we pray to God that you will not do anything wrong, not that people will see that we have stood the test, but that you will do what is right, even though We may seem to have failed. When you're examining yourself, even if the test unaweza kuwa hujapita, but I want to tell you, just do what is right, kwa sababu Biblia inasema na mwenye haki anaweza kuanguka mara saba na bado ataweza kuinuliwa. So tonight we want to pray this last prayer. When you are examining yourself, maybe you have failed in such a test, but I want you to pray this night that you are going to do what is right. Even if you have failed the test, but don't fail doing the right thing. Always do what is right. And the sin, what is sin? Sin is for you that you know what is right and you fail to do what is right, that is sin for you. Wewe ambao unajua kutenda mema na ukose kutenda mema, kwako hiyo ni dhambi. James chapter 4 verse 17. So usiku wa leo nataka uweze kuomba. Hii ni ombi yako wewe ambayo umefanya leo hii. You have examined yourself na ukaweza kuangalia vile umetembea. I want you to pray for yourself tonight that you do what is right. God want to put you to another level. Lakini kama utafanya yale ambayo ni sawa machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu, hautaenda kiwango kingine. Si usiku wa leo uangalie madarasa umekuwa ukirudia. Decide through prayer na mwambie God, help me to do what is right. And that is my prayer tonight, God. When I'm examining myself, Lord, rapakataya maganda, mwambie Bwana, I pray to do what is right, no matter how difficult it is. But God, with your help, with the help of Holy Ghost, oh my God, nishike mkono Bwana, ili nifanye yale ambaye ni sawa. Oh my Lord, I desire, my Father, my God, to do your will. And my God, I can't do your will, Lord, without doing what is right. Oh my Father, my God, tonight I have examined myself, Lord, and seen, God, that test that was for me for this year. Although I have not been perfect, God, I have failed. But tonight, God, I pray, Lord, for me, Lord, not to fail to do what is right. Makata, makata, maganda. Pray, pray, pray for yourself. Omba kwa ajili yako, umwambie Mungu, unisaidie nifanye Baba yale ni haki, hata kama inakuwa ngumu kiasi gani Baba, hata mitego yanapokuwa yakiwekwa Baba Mungu wangu, ninaweka ahadi kwako kwamba Bwana, sitatia unajisi madhabahu ambaye ni mwili, ndiyo madhabahu yako Baba Mungu wangu. Maneno yatakayetoka katika kinywa changu Makata makata maganda. Pray for yourself. Rapo kataya kamakutaya balamoria. Pray for yourself. Pray for yourself to do what is right. Rapakataya maganda. Hata kama kutakuwa na wale wanakuzunguka wakitaka tuende astray. Masata makata maganda. Pray, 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 pray kwamba you are not going to corrupt. Rekete makata magunda. Hautaenda na kusababisha kwamba unamwaga damu. Mazeke pato kalabakuta kata ya karama. Kwa vyovyote hiyo utasimamia haki. Mazeke tamakuriboshan baganda bushende. Masakatala baganda. Si ukwe usiku wa leo kama Danieli ambaye anasema kwamba sitatia unajisi shakata makuta, sitaenda na kuungana na zile madhabahu. Mazeke tamaguri mashatala baganda. Masakatala bogori mashanda. Mezekete makuri mashanda. Oh Lord, masele makantali koli bazanda. I call on you, Jesus. I call on you, Jesus. Because, Lord, I can't do alone. I need you. Ripai kesete maganda. Reketerima. Mazeketeli makuta mashete baganda. Masata tala makuta ya ganda. Pray, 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 pray. This one is difficult, but through Jesus, we are going to win. Mazekete makuribo shalabaganda. To do what is right. Repakuta ya baganda. To keep your integrity. Whenever no one is seeing you, no one is monitoring you, you are going to keep in the integrity. Raposa kata ya kalama seketama. Repokori bashanda. Reketeri baganda. Oshata makuta ya baganda. Pray this night when you knew that your body is the temple of God. Omba tu ukimwambia Bwana, mwili wangu ni hekalu yako Baba, nitaitunza. Maneno ya kinywa changu nitaitunza. Mazeke pakuta ya banda nitaitunza. Jinsi ninavyovaa, mazekete makuriba zeketerima, jinsi ninavyokula, raposa kata ya kanto makuribo shalabaganda reteteri maganda makata ya kamosheke polipaliboria retetetema makuta ya kariboshanda. Pray that you do the right thing. Makato makatali bori basheli maganda rekete makuribo shalabaganda busalaba masatatanda makata ya bori mazanda reketeri baganda mazeke talaba rekete makuribo shalabaganda makatali bogoria makata ya bazende makata ya bazekeri baganda masatatala bogoria makata makuribo zeketaba. Sikiza hii. Mungu anatafuta watu. Ni nani huyo atakuwa kama Danieli? Daniel chapter 1 verses 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Ni wewe utaomba ombi hii usiku wa leo, uamuzi huu kwamba utatia unajisi, maana mwili wako ni hekalu ya Bwana. Hautatia unajisi kufanya mambo ambayo yampendezi Mungu. Hautatia unajisi mwili wako. Rapakata ya makata maguribo shanda rekete magalabogori basata baganda ramakuta ya baganda bosata baganda bosiria. Angalia wakati Danieli alipofanya hivyo. 11. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi Ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Hata kama utakula mboga, afadhali ukule mboga. Mambo yote ambayo inaletwa mazuri wachane nayo. Ni nani atakayesimama na kusema yuko tayari kulala njaa? Ni kwa sababu gani atatia unajisi? No for corruption. No for idol worship. No to anything that God, it is against the will of God. Ramakata ya kalabashanda. Siku wa leo tu, siku wa leo, reshatamakata ya baganda bushanda. Ni nani repata ya kanta makuta ya baganda atakuwa Danieli in this society? Ni nani atasimama katika ukweli? Ni nani ambaye atasimama na kusema no, no, no to corruption, no, no to idol worship, no to any form of manipulation. Rapakataya kamaseketalaba. Sikuwe na mtu tu siku wa leo ambaye anaomba ombi hili akimwambia Bwana, ninafanya uamuzi Baba, repakutaya kataya maseketa makuribo, ninafanya uamuzi, ninafanya uamuzi hata kama masakataya kalamakuta ya baganda reposa kata makuribo shanda rekete makuta ya kabazende reteteriba repokori kataya karamashanda. Siuombe kama Danieli kwamba utatia unajisi chakula cha mfalme. Hautaenda na kupewa uongo, hautaenda riposa kataya kalamakuta ya kanda against the will of God. Riposa kataya kalamaseteriba reteteriba reposa kataya kalamaseketalaba. Mwambie Bwana, nishike mkono Baba, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono. Rekataya kalamaseketalaba repokarikataya bazanda. Speak the blood of Jesus upon your life. Speak the blood of Jesus upon your soul. Speak the blood of Jesus upon your body. Speak the blood of Jesus upon your spirit. Masakata makuribo sanda rekete makuribo. Pray, pray, pray now. Pray in spirit. Pray in spirit. Pray now. Pray in spirit. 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 Rakata maseteriba. Prekete bokoba. Rekete kataya kalabo. Shatata makutayaba. Rekete makutaya kamushende. Matatatali katabo. Reposa kutaya kalabocha. Reteteterima. Makataya karibo shata. Rekete mokoba kulima shata baganda. Makataya karibo shekediba. Repokori masakataya baganda. Makataya bori kataya bori kanda. Masatari kalebu kori bazanda. Makataya kazeketeriba. Makataya baseteri maganda. Ephesians chapter 6 verses 18. Praying always with the all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereto with all presence and supplication for all saints. So continue praying in spirit.
Rakama shatala baganda bushinde. Rapakatabakuta. Be watchful in the spirit. Rapakataya baganda. Seteteri maganda. Be sensitive in the spirit. Reposhakataya baganda. Retetetete. Repokori kataya kaseketalama. Rikotaya maseketalabaganda boshete baganda. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Takalamakuta baganda. In Jesus' name. Amen. Amen. Tunapomaliza usiku wa leo tu, si Mungu anakupenda? Oh, anakupenda sana. Kama hujampokea, hiyo uamuzi na hiyo maombi ambayo umeomba siku wa leo, unahitaji tikiti ambaye ni wokovu. Hiyo helmet niweze kufunika kichwa yako, maana kuna mawe ambayo inarushwa, lakini itaweza kufika kwako, kwa sababu usiku wa leo ukipokea wokovu, hiyo ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Wokovu ndio helmet ambayo itaweza kuzuia mashambulizi yote ambaye adui anataka kuingia kurusha. Siupokee wokovu huu usiku wa leo kwa kurudia maombi nyuma yangu. Sema tu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi, makosa na maovu yote nilitenda kwa kujua na kutojua. Yesu, nakiri sasa, nisamehe. Sitaki shetani na kazi zake zote. Maagano niliyoweka na madhabahu ya kishetani ya Illuminati na katana nazo sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, andika jina langu upya tena katika kitabu cha uzima. Nishike mkono, usiniwache. Nijaze na Roho Mtakatifu. Amina. Tafuta kanisa inayohubiri ukweli wa Biblia ili uweze kukua na ufanye uamuzi hiyo kwamba hautatia unajisi mwili wako chakula ya mfalme. You are going to do what is right always. In Jesus' name. Shalom. Bye.